Makabidhiano ya vifaa tiba vya wagonjwa yamefanywa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu aliyewasili katika kituo cha afya cha Pongwe cha jiji la Tanga na kujionea utendaji kazi katika kituo hiki. Waziri Ummy anatumia fursa hii kutoa agizo kwa waganga wakuu wa wilaya nchini kote juu ya utoaji huduma kwa kina mama wajawazito.
Dawa ya kuzuia mama mjamzito kutovuja damu baada au kabla ya kujifungua, oxytocin. Nimeapa mbele ya Rais kwamba nitahakikisha hakuna mwanamke mjamzito Tanzania atafariki kwa sababu tu amekosa sindano ya kuzuia kuvuja damu. Hiyo sindano sasa hivi itapatikana bure. Kwa hiyo dawa tatu, folic acid, dawa tatu za uzazi salama, folic acid, magnesium sulfate na oxytocin, lazima ziwepo katika vituo vyote vya serikali kwa muda wote na kwa wakati wote, na lazima zitolewe bure bila senti 5 kwa mwanamke yoyote mjamzito.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa jiji la Tanga Dr. Jairi Kanga akatoa takwimu za upatikanaji wa dawa katika vituo vya afya kwa jiji hilo.
Upatikanaji wa dawa katika vituo vya kutolea huduma za afya katika jiji la Tanga upo katika wastani wa 83%, zaidi ya 3% ya lengo la taifa. Aidha, kwa sasa upatikanaji wa dawa katika vituo vyetu upo 100%, kwani halmashauri katika mwaka mpya wa fedha 2017/18 imejiwekea lengo la kuwa na upatikanaji wa dawa kwa 100%, kwani tumepanga kuanzisha duka la dawa ifikapo mwezi Agosti 2017.
Penye mafanikio popote hapakosi changamoto, na hapa baadhi ya wanawake wanaotumia kituo hicho wakawa na ombi kwa serikali.
Kwa kweli nashukuru huduma za hapa ni nzuri kiasi, lakini madaktari ndio wachache.
Yaani serikali ifanye muhimu kuna madaktari. Japokuwa huduma na nino, japokuwa huduma ni nzuri, lakini haijakuwa nzuri hivyo. Madaktari bado ni kidogo.
Naomba Rais atuongeze madaktari ili waweze kutuhudumia kwa vizuri inavyopasa.
Halmashauri ya Jiji la Tanga imeweza kupunguza vifo vya kina mama wajawazito kutoka vifo 35 kwa mwaka 2015 mpaka kufikia vifo 12 kwa mwaka 2016. Nikiripoti kutoka kituo cha afya cha Pongwe nje kidogo ya jiji la Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.